Yule Amber Lulu yule ndo anakuwaga mkorofi sana, lakini mama mtoto sio mkorofi. Kwa hiyo sasa siwezi kuexplain tena bro.
Story ni kwamba mmeachana, hamko pamoja, lakini mnalea mtoto. Haujafikiria kwa upande wa pili kuwa itakuja kumuaffect mtoto kwa kiasi fulani? Yes, bana ni RJ. Mambo vipi? Mimi naitwa Nick Tozi na leo ni siku nyingine kama kawaida yetu, jukumu letu kubwa ni kuwasogezea story ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii na kuwakutanisha na wale mastaa ambao wamekuwa wakiwatazama. Sasa unajua nini? Leo nimepata nafasi ya kukutana na one of the best rapper kutoka nchini Tanzania, anajulikana kwa jina la Amba BOTION kwenye Motion. Ni jina maarufu sana. Tumelisikia likitajwa mara kadhaa na Nyandu Tozi kwenye nyimbo zake, lakini pia kwenye kazi zake tumekuwa tukisikiliza jina lake, tukipenda michano yake ambayo alikuwa akiichana, lakini vile vile huyu ni baba mtoto wa Carolina, Ariana. Yes, Ariana. Mambo vipi?
Poa, niambie.
Mzuka mwingi.
Kama kawaida mzee.
Nipe kwanza experience ya kuwa baba, unajisikiaje kwanza kuwa baba?
Unajua kuwa baba unakuwa umebadilisha jina kutoka kwenye jina fulani kuhamia kwenye jina fulani. Sasa ni kitu kikubwa sana ambacho mwenyewe nakikubali sana. Na appreciate sana. Yeah.
Plani yako ni kuwa na watoto wangapi baadaye?
Mi plan yangu bwana watoto wawili tu, wa kike na wa kiume. Yeah.
Kwa nini wawili mzee wangu?
Wawili tu kutoka na unajua bwana kwenye utafutaji wetu sitaki kuwa na watoto wengi afu baadaye wakaja kugombana gombana kwenye mali nini nini, si unajua zile. Wakiwa wawili ujue wana maintain. Yeah.
Ni vitu gani ambavyo vimebadilika kwa Amba BOTION sasa hivi since amekuwa na mtoto?
Kilichobadilika ni kutoka kwenye Amba BOTION na kuitwa baba fulani, au sio? Yaani hicho ndo kitu kikubwa ambacho kimebadilika. Yeah.
Kuna vitu ambavyo vimebadilika labda kushinda vijiweni muda mwingi, kukaa na masela.
Sasa hizo ni itikadi hizo ni itikadi ambazo sometimes tunakuwa tunakutana. So ujue kuna wewe unachomaanisha ni vijiweni. Ujue kuna aina ya vijiwe. Sio umeelewa, lakini kuna sehemu ambazo huwaga tunaenda kukutana nini story, tunabadilishana mawazo nini nini. Sio kama style hizo sijui vijiweni hamna. Home tu siku hizi tuna meet home tu nini. Yeah.
Wewe ni mtu maarufu na of course mama mtoto pia ni mtu maarufu na mnajulikana sana kwenye hapa Tanzania kwenye mitandao pia na watu wanafuatilia. How do you feel kuona mmepost picha ya mtoto wako au page fulani zimepost picha za mtoto wako zikimuongelea tofauti ya vile ambavyo wewe unamjua labda kama baba?
Sasa mtu yoyote mimi ujue mimi siwezi kumpangia mtu ambaye, maana kuongea tofauti ni kwenye comment sio, si ndio? Kwa sasa mimi siwezi kumpangia mtu huyo, atakuwa ni yeye akili yake ni ndogo hadi unaweza kumuongelea vibaya malaika. Mimi siwezi kumjudge sio. Alafu siwezi kuzuia mwanangu sijui kupostiwa wapi kutokana tayari yeye kashakuwa hivyo yani. Yani kashakuwa hivyo, kwa mimi sina kitu ambacho nitakacho kicomment tofauti mtu asijue kicomment. Kwa mimi hata hizo comment zenyewe sometime wanaangalia na bullshit, naona mtu anaongea anachojisikia kutoka na bando lake sio. Yeah.
Ilishakutokea labda ukakutana na comment ambayo ilikuumiza labda pia ukamfuata huyo mtu labda DM na nini?
Amna, no. Mi kwanza comment yani da ni muda mchache sana ndo nazifuatilia, labda nikiwa sina time ndo nikiwa usiku hivi ndo naweza nikawa nazifuatilia, nikafuatilia moja moja, alafu comments ninakuwaga ni nyingi, huwezi kuzifuatilia zote. Unajua?
Okay, niliona interview ambayo mama mtoto wako ameifanya na Wema Sepetu hivi karibuni. Kuna kitu aliongelea kuwa kipindi kile ambacho alikuwa akificha kuhusiana na baba mtoto, akasema kuwa ulikuwa surprise wewe pia haukuamini kuwa Amber Lulu anaweza kukubebea mtoto. Hii ni kweli?
Yani sikuamini kwa yeah.
Kuwa yes, anaweza kubebea mtoto.
Ujue nini? Ujue the way yeye alivyokuwa, au sio bwana? Sikutegemea kuwa hata angekuwa tayari kukaza ile miezi 9 tumboni na mtoto kuja kujifungua. Hicho tu ndo ambacho, lakini sio kitu kingine. Sio kwa eti sijui nini. No. Yaani hicho kutoka na yeye ni mtu fulani hivi ambaye yani bado yupo lesi fulani. Sasa kile kitu ambacho cha kutulia na mtoto miezi 9 ndio nilichokuwa na doubt, yani kuwa ataweza, yani hivyo tu. Yeah.
Ndio kitu ambacho kilikuwa kinakupa stress sana.
Lakini fresh mambo yakaflow hivyo hivyo hivyo, yani fresh.
Okay. Ilishafika time labda ukajutia labda kudate na mtu maarufu kwa sababu ya zile maneno ya watu na nini?
Alafu sasa mimi nikwambie, mimi kwenye utaratibu wangu yule si Amber Lulu, au sio bwana? Alafu ni mama mtoto wangu. Sasa mimi naidili naye sana, sidili na Amber Lulu, mimi nadili sana na mama mtoto wangu. Waga sipendi kudili sana na Amber Lulu. Amber Lulu ipo lesi sana. Kwa hiyo mimi nadili na mama mtoto wangu tu basi.
Kwa hiyo Amber Lulu huyu mwanamuziki unamweka pembeni, wewe unadili na mama mtoto.
Of course. Kutoka na Amber Lulu ujue ana mambo mengi, lakini mama mtoto yupo na mtoto kama kawaida.
Okay, najaribu kukuelewa kuwa haudili na huyu msanii ambaye tumemzoea kwenye mitandao ya kijamii, unadili na huyu mama ambaye amekubebea mtoto wako. Nimekupata kwa hapo. Na unawezaje sasa kumtofautisha huyu Amber Lulu ambaye tunamwona kwenye mitandao na huyu ambaye ana mtoto sasa hivi?
Kumtofautisha si anavyokuwa homu tu, yule ni mwingine na anavyokuwa kwenye mitandao ni mtu mwingine. Si ndio ipo hivyo?
Okay. Bado narudi tena hapo kwenye kutofautisha. Picha zilitembea sana Amber Lulu akiwa amevimba na nini kwenye mitandao, watu wakasema baba mtoto ametembeza kipigo na nini. Ni kwamba pale yule ambaye walimpiga ni yule Amber Lulu wa mitandao au mama mtoto?
Da mwanangu, mimi siwezi kuelezea tena hapo. Yaani mimi nakwambia hapo siwezi kuelezea tena. Yule Amber Lulu yule ndo anakuwa mkorofi sana, lakini mama mtoto sio mkorofi. Kwa hiyo sasa siwezi kuexplain tena bro.
Kwa hapo alitembeza kichapo kwa Amber Lulu huyu mwanamuziki, sio mama mtoto.
Mimi hapo siwezi kuexplain tena. Acha watu wenyewe wata comment wanavyojua wao. Yeah man.
Okay. Okay, inachekesha pia lakini ina nani kwa kiasi fulani. Anyways, story ni kwamba mmeachana, hamko pamoja lakini mnalea mtoto. Haujafikiria kwa upande wa pili kuwa itakuja kumuaffect mtoto kwa kiasi fulani?
Ujue nini? Mimi niko sambamba na mama mtoto wangu kama kawaida. Yani hivyo yani. Hatujaachana, tunaachana vipi babu mtoto mdogo? Mimi mama mtoto nipo naye sambamba kama kawaida. Kama kawaida.
Kwa mjaachana.
Yaani kama kawaida.
Nimeona. Okay, tuendelee.
Au unataka experience gani?
Niambie kwa kitu unaonyesha.
Hamna.
Twende tu hapa.
Hamna. Ya labda nilikuwa nataka nijue labda kuna experience nanili, I mean kuna kitu kingine ambacho nataka nikuaminishe kuwa.
Yes, niaminishe kwa sababu pia jana aliposti kwenye Instagram account yake kuonyesha kuwa hamjarudiana, na pia aliposti video ambayo ilikuwa ikikuonyesha ukibembeleza mtoto unasema hamjaachana, wakati yeye anasema mmeachana. Hebu iweke wazi.
Sasa hapo hapo nami nikuulize. Mimi ndo niliposti na mbembeleza mtoto au yeye ndo aliposti na mbembeleza mtoto?
Yeye aliposti akiwa anabembeleza huo
Alafu baada ya kupost, yani yeye aliposti mimi nambembeleza mtoto. Alafu baada ya kuposti hiyo akaposti post nyingine kuwa
hamjarudiana.
sasa
Basi ile unaona una show love kwa
sikiza bro, sisi tunadili na mtoto wetu. Yani zile ni yule pale, mimi sijaachana naye. Yule ni mama mtoto wangu, familia yangu, au sio bwana? Kwa hiyo yule mimi na yule hatujaachana. Bado tuko pamoja, tuna support mtoto wetu, au sio bwana? Hivyo yani mimi na mama mtoto wangu tupo pamoja kama kawaida. Lakini labda Amber Lulu ndo tunaweza tukawa kidogo, Amber Lulu mimi na yeye ndo tunapishana.
so mwanangu unaonekana ngumi mkononi, yani ukizingua unachezea.
Hamna vitu hivyo babu, hamna, no, no, no. Hivyo sio. Je, hayo sio maneno mazuri kuyaongea. Yeah, so fresh.
Kwa baadhi ya comment za watu pia kwenye mitandao ya kijamii wanaongea kuwa Amba BOTION ni mtu fulani hivi mgumu sana.
Alafu nikuweke sawa, so Amba BOTION.
Amba BOTION, sorry kwa hilo.
Wewe unaelewa, ila unataka kama kuweka swaga ya slang yako, sio? Au sio?
Okay, so Amba BOTION, Amba BOTION kwenye motion. Anyways, niliona nyimbo ambayo ulifanya na Amber Lulu, na Mpa Yote kama sikosei, nyimbo ilifanya vizuri sana.
Kanipa yote.
Kanipa Yote. Okay, nyimbo ilifanya vizuri, lakini pia nilitegemea labda au watu walitegemea kuwa itakuwa mnafanya kazi kama crew ya watu wawili kwa sababu tumeona ile chemistry ambayo mlikuwa nayo kwenye ile ngoma. What's up?
Yaani mimi na mama mtoto ikija mambo ya kazi, bado tuna kazi ambayo wenyewe hapa ni, ila ni surprise. Unajua tusingependa kuongea sana kutokana na vitu ambavyo bado uongozi wameshikilia kwa bado hatujapata tarehe maalum ya kurelease hiyo kitu. Kwa hiyo ila bado project zinaendelea kama kawaida.
Na hii mnafanya kama group ya watu wawili au ni kwamba umeshirikisha umemshirikisha?
Yaani baba na mama fulani.
Kwa hiyo hapo hamna sijui nini wala nini. Ni baba na mama fulani ndo wanafanya hivyo vitu.
Tutegemee sasa lini mkwaju unatoka, kwa sababu naamini kuna watu ambao tayari wameshapenda chemistry yenu ya ufanyaji wenu wa kazi. Tutegemee lini kazi zinatoka?
Nanili, yani hapa ndo maana nimekwambiaje bado hamna tarehe maalum ya ambayo ngoma itakuwa out, lakini soon tu watu wategemee, watu waendelee tu ku support na kusubscribe kwenye channel, hivyo kitu kikubwa ndo hicho.
Okay, ni kitu gani ambacho Watanzania hawakijui kuhusiana na Amba BOTION?
Amba BOTION bwana ni mtu mzuri sana. Afu ni smart boy, afu money maker. Yeah man.
Na una deal vipi na ambao wanakusema tofauti ya vile ambavyo unajijua?
Siwezi kudili naye kwa njia, kudili nao kwa njia yoyote. Yani hao wote ni mafans wangu naamini. Kutokana na hao wote wanaonisema afu bado kwenye page yangu wao wamenifollow nini, wanangu wananifuatilia. Siwezi kuongea vibaya kuhusu wao. Wao bado ni mashabiki zangu. Nawapenda nao.
Jana nilipitia sehemu fulani kwenye Instagram account ya mtu fulani, nikaona mtu anasema kuwa Amba BOTION ni baba fulani ambaye ukimzingua mwanae anakuzingua, ukimsema vibaya mwanae anakuzingua, na vile vile akaprove kwa kuonyesha kile ambacho kilitokea nyuma kidogo ya nani huyu mchekeshaji ambaye amekuwa kitrendi, jina lake ametoka Harmorapa. Wakasema Amba BOTION usimzingue mwanae na vitu kama hivi. Ili Harmorapa mliishia wapi?
Afu pia nisingependa sana kuzungumzia habari za hapa mshikaji. Hizo zishapita, usio bwana. Yule alikopo anataka vitu vyake viende kwa wakati ule, na kweli vilimsaidia vikaenda, kwa hiyo nisingependa kuvirudisha tena. Yeah.
Ulishasamehe kabisa.
Yani sikiza, yani hivyo vishapita bro. Big time. Yani yule kuna vitu vyake alikuwa anataka viende na kweli vikaenda hivyo yani. Kwa hiyo ishapita na hiyo mimi siwezi kuirudisha tena kwanza kuizungumzia.
Anyways, nimeona cheni yako nikakumbuka kitu Diamond aliposti wiki kadhaa nyuma kuhusiana na msivae cheni feki zinaleta kansa na nini. Hii ni OG mzee wangu.
Babu hii yenyewe hii. Oya, hii yenyewe babu wewe.
Tunajuaje sasa kama wenyewe mzee wangu? Sio kupata kansa babu.
Sasa watu si wa Google tu, unaweza uka Google tu yenyewe.
Unyama au sio?
Maunyambilisi.
Anyways, pia ni kitu gani ambacho Amba BOTION akikaa akikumbuka huwa kinamuumiza sana, yani kinamkumbusha majonzi labda?
Da. Yani hicho kitu pia nisingependa hata kukiongelea, nikikiongelea pia kinazidi kuniumiza. Tunaishi tu fresh. Tunaishi sisi fresh. Hamna chochote kinachoniumiza. Lakini si unajua vipo vitu ambavyo vingine vinakuumiza huwezi kuviweka hadharani kwa watu, au sio? Watu wataanza kujaji nini nini, sijui nini imekuwaje. Yaani watu wengine ambao walikuwa hawajui maana utaanza kuwapa maana kitu gani kinamuumiza. Kwa hiyo tunaishi tuna maumivu kama kawaida, lakini hatuwezi kuyatoa hadharani, sio?
Mara ya mwisho kutoa chozi ilikuwa ni lini na nini ambacho kifanya kutoa machozi?
Oya, nanuna kidogo, muda mwingi wanacheka. Hatutoagi machozi. Kwa sababu mbona nimechora chozi? Nakwambiaje hivyo vitu mimi siwezi kuvielezea hapa kwenye mic, labda tukizima mic mwanangu nitakwambia.
Okay. Anyways, story ni nyingi sana mzee wangu, na naamini tukianza kuongea hatutamaliza pia. Nataka kuongea na mashabiki wako, uambie plani zako kwa mwaka huu, tutadondosha EP, album labda.
Yaani plani zangu amini hapa karibuni tunadondosha project yetu ambayo bado hatujajua tarehe maalum, na ikidondoka hiyo naachia ngoma yangu mwenyewe pia vizuri. Baada ya hapo ndo nitarelease EP yangu. Naomba watu waendelee kusupport tu, mimi ndo yani hicho kitu kikubwa, watu wana support japokuwa wengine ujue uwezi, kuna wapo wanao comment vibaya, wengine wana comment vizuri, ila wote mimi naamini tunawahitaji. Wanao comment vibaya vizuri, wote tunawahitaji. Napenda watu wana support tunaona, waendelee kusupport hivyo yani. Yeah.
Hivi micharazo ilishaga wapi?
Haijaisha micharazo BOB haijaisha, bado inaishi. Si unaona wauni. Ujue umeona familia yetu, sisi familia yetu ni kubwa sana. Kama ni kubwa, kuna watu wengine umeona kama huyu haimbi, Yupo kwenye familia, au sio bwana? Yaani familia ile haijafa na watu wapo wana focus kwenye kazi. Sasa hivi kuna watu wapo busy sana na project zao kama solo, au sio? Bado kuna kazi za kundi zipo kama tatu hizi ambazo zingine tumetoka kuzimalizia juzi tu, bado tunaandaa budget ya kuweza kukizi kushuti nini, kutokana ujue mziki sasa hivi ni unahitaji uwekezaji kama uwekezaji mwingine, yaani ni biashara ambayo watu wanauaga wanawekeza kama biashara nyingine. Kwa hiyo tupo kwenye kukazia uwekezaji wetu. Vipo vinakuja kama kawaida. Familia haiwezi kufa, familia ni kubwa bro, big time.
Okay, Babylon Baisa, Mr. Blue, lakini hapa pia nimeona Babylon kana najiuliza ni kwamba umechora Babylon ya ni BOTION.
Soma vizuri bro.
Okay, so Babylon ni BOTION.
Yeah.
Kabla sijamaliza, najua huyu ambaye anakutazama sasa hivi atakuwa anajiuliza pia maswali mengi. Hicho kipini puani kina maana gani?
Sikiza.
Wamenitoa chambo.
Unajua nini nikwambie? Hii ni attitude tu fulani, lakini singependa pia kuiongelea sana kutokana ni kitu changu mwenyewe, au sio? Hivyo yani. Yeah, tuishie hivyo. Watu wao mimi nawaruhusu kucomment chochote wanachojisikia. Lakini mi kwa upande wangu ni kitu West Side. Yeah man.
Amba BOTION tukomenti vile Amba BOTION tukomenti vile ambavyo tunajisikia, tukomenti vibaya au tutafute mzee wangu tupe kichapo. Sisi tumeshtuka. Hatukomenti vibaya.
Alafu je nini mwanangu? Yaani hadi ikifikia hatua hiyo ya kuanza kutafutana ni hatua kubwa sana. Alafu binadamu hatuishi kwa kutafutana. Sio vizuri. Ila watu wa comment wanavyojisikia chochote tu sisi tunapokea.
Anyways, mimi nikushukuru kwa time yako mzee wangu.
Na mimi nashukuru nyinyi ni watu ambao mnatusaidia kufikisha ujumbe wetu, au sio, kwa watu wetu. Hicho ni kitu kikubwa sana ambacho nakubali kwenye media zote. Love. Yeah.
Okay, shukran.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.